Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae choroko ambazo ni tamu sana na unaweza ukazitumia wakati wowote na chakula chochote. Hakikisha umeosha choroko zako vizuri, umezipembua, kuzichemsha, zikishaiva basi utaanza kuziunga kama naofanya hapo. Utatia kitunguu maji, hakikisha unaweka kingi cha kutosha, kama una kidogo basi pia sio mbaya. Utachanganya vizuri, baada ya hapo funika na acha vichemke kidogo. Kisha ukifunua utaongeza curry powder kiasi. Mpendwa, hivi viungo sio lazima sana, ila mimi napenda kutumia ili kuspice up choroko ambazo ninazoziandaa. Utaongeza pia oregano kiasi kidogo tu, na bila kusahau utaongeza turmeric kwa ajili ya ladha na pia kuweka rangi nzuri. Baada ya hapo changanya mchanganyiko wako vizuri kama unavyoona hapo, na hakikisha mwiko haufikishi chini sana ili zisije zikashika. Kisha utafunika na acha zichemke kwa kama dakika 5 hivi hadi 7 na ziwe kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapo sasa, kama una nazi, kwa kuwa mimi za kwangu tayari zilikuwa zina maji ya kutosha na sikutaka kuweka nazi za labda tui la pili la kwanza, no. Kwa hiyo niliweka tui bubu lile au la kwanza jingi la kutosha, ili nikimaliza inakuwa nimemaliza moja kwa moja kama unavyoona hapo. Ukishatia nazi hakikisha haufuniki tena, punguza moto kabisa, hasa kama unatumia chungu, na endelea kupooza choroko yako mpaka tui lile liive, lile limeiva kabisa. Na mpendwa, pishi hili hautakiwi kuweka chumvi nyingi. Wakati wa kuchemsha mimi nilitia chumvi, kwa hiyo muda wa kuunga sikutia chumvi kabisa. Na kama unapenda pilipili basi huu ni wakati mwafaka utatia pilipili. Hakikisha chumvi yako ni chache. Ukizidisha chumvi, choroko huwa zina tendency za kukolea zaidi chumvi mpaka ikasikika. Na pia mpendwa, usiache jikoni mpaka ikakauka kabisa, hapana. Ukiona kama imeenda kukauka fulani hivi unaweza ukaepua. Na kama unatumia chungu kama mimi, hakikisha ikishachemka tu kidogo tu ilikiiva, basi zima jiko lako, acha chungu kiendelee kupika ile mboga yako kama hivyo unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo itakuwa choroko zako zitakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa. Unaweza ukala kwa chapati, kwa mahamri, kwa wali. Kama umependa hii recipe mpendwa, usisite kujaribu, na kindly kama una swali uliza katika comment. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.